Ni wakati mwingine tena tunakutana mimi na wewe mtazamaji wa Clouds TV. Hii ni UnitalentShow and of course hapa niko zangu DSJ, chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam. Nimekuja kumintroduce officially kwa wanafunzi wenzie. Mshiriki ambaye ameingia kwenye finali za UnitalentShow anajulikana kama Miriam Samuel aka Milly Lomi. Kumbuka finali zitakuwa tarehe 6 mwezi wa 5 pale Mlimani City Hall. Na namna jinsi gani kupata ticket, kaa karibu na Clouds TV, endelea kusikiza Clouds FM, usipite pia nje ya page ya UnitalentShow kwa Instagram uweze kufahamu ni vituo vipi wewe utaenda ili uweze kupata tiketi yako. Tiketi ni 10,000 kawaida, alafu 30,000 kwa wale wazee wa mambo ya VIP, au sio bwana? Mimi naitwa GVAS aka Patron Jivas, au sio bwana? Tukaangalie DSJ wana vibe, manake nimeambiwa bwana hamna chuo chenye mzuka kama DSJ. Tukaangalie, au sio bwana?
Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya activation chuoni kwenu, lakini pia kipekee kuuza tickets. Finali itakuwa tarehe 6 mwezi wa 5, Ijumaa ijayo namaanisha, and then itakuwa Mlimani City, the big hall pale yani. Kwa tunaomba mtupe support and then shangwe nyingi kwake na vile ambavyo host wetu ambavyo atakuja kwenu kuomba kutaka kufanya. Ama nini wanangu? Tuko pamoja eh? Tuko pamoja. Kama utakuwa na swali lolote, tuko na maashers, unaweza kumuita dada yoyote mrembo unayemwona hapo ambaye amekuvutia, unaona ataweza kujibu maswali yako, and then utamuuliza ataweza kukujibu. Hair Master Barber Shop. Nafikiri wote mnamfahamu. Si ndio? The biggest nini pale yani. Baba hapa Dar es Salaam. Kuna hiyo ofa ya kwenda kunyoa kwake, and then kuna ofa pia ya kupata free shoes kutoka kwa David Sportswear. Kwa hiyo kwa yale maswali ambayo host atauliza and then ukafanikiwa kujibu, kuna uwezekano wa kupata, lakini pia kuna uwezekano wa kupata free ticket. Kwa hiyo prepare yourself for those gifts katika finals. Kuna surprises za kutosha kutoka guest performers, wasanii wetu hapa hapa kutoka Tanzania wa kizazi kipya, wapo wengi tu ambao tutakuwa pamoja nao. Hizo ni surprise. You guys ready? Lakini wote kama mnawafahamu United Kings, washindi wa mwaka jana, the best dancers in Tanzania, watakuwepo pia wakiperform tena kwenye finals, na wengine wengine wengi ambao walishinda katika misimu iliyopita. Kwa hiyo nategemea wote kuwaona. Ama nini?
Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. Oh, you're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Tumpige hata katisha eh? Noma, au sio? Bwana tutakuja kumsupport eh? Tarehe 6, au sio bwana eh? Mwezi wa 5 Mlimani City, tuje kumsupport mwanafunzi mwenzetu, dada yetu, mdogo wetu, rafiki yetu, ili tuone kwamba kweli anaweza akakiwakilisha vizuri chuo cha DSJ au vipi. Lakini mimi naamini ni mkali, au sio? Yaba wewe kama unaweza kuongea na either waombe support chochote, au pia kama kuna mtu anaweza akamshauri chochote ambacho kinaweza kikamuongezea value katika finali yake. Tuanzie kwake yeye mwenyewe labda. Wewe uko sawa kabisa. Basi kama tuongee na dada hapa, dada ana ushauri au ni nini, sijui swali.
Habari. Kwa majina anaitwa Ashura Jackson. Mimi ni mwanafunzi wa hapa DSJ. Tumemwona mshindi wetu kwa kweli. Huyu ni kijana, lakini pia ni binti. Anazo ndoto kwenye maisha yake. Lakini pia kama nyinyi Unitalent, ina maana mnawasaidia vijana kutimiza ndoto zao. Nafikiri ndio lengo kubwa, kwa sababu kijana kama huyo anazo ndoto. Lakini pia nyinyi mnavyoibua vipaji kama hivyo, ina maana mnataka afanye nini? Atimize ndoto zake. Ushauri wangu kwa mshindi wetu, Jiamini na ujikubali. Kwa sababu kujiamini peke yake bila kujikubali pia kunaweza kukufelisha. Kwa hiyo jikubali kwamba unaweza, yani jikubali kwa jinsi ulivyo, lakini pia kikubali kipaji chako. Halafu baada ya hapo utafika mbali mbali mbali. Yani hata kama hawa watakufikisha mahali fulani tu, ila kwa kukubali kwako wewe unavyojikubali na kujiamini, basi utafika mbali zaidi. Kitu kingine kwa Unitalent, pia tumeona kwamba nyinyi mna support vijana katika kuibua vipaji mbalimbali ili waweze kutimiza malengo yao. Je, kwa binti kama huyu ambayo tayari ameshajitoa anafanya hayo na tayari tumeona kipaji chake, nafikiri nyinyi kama nyinyi labda mtamfikisha wapi? Kwa sababu unakuta vitu kama hivi mtu anasaidia mwanzoni tu hapa, alafu baada ya hapo mnamwacha, ndoto zake zinaishia njiani. Sasa nyie labda mtamsaidia vipi kuweza kutimiza malengo yake zaidi afike kule ambako anataka kufika? Hilo ni swali nitaomba mnijibu.
Kwa majina naitwa Baraka Selemani, mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari DSJ. Mmoja kati nataka nikwambie kuhusiana na chuo cha uandishi wa habari, ndio chuo ambacho kina vibe kuliko vyuo vyote. Sasa niko na gang hapa. Niko na gang hapa. Mimi tuna utaratibu wetu, tuna utaratibu wetu. Mimi nitahesabu 1, 2 mpaka 3. Mimi naanza 3, nitashuka 2 mpaka tukifika 1, tukatuoneshe vyuo vyote vielewe kwamba hapa ndipo wanatoka waandishi wa habari wakubwa, watangazaji wakubwa na watu na vipaji vikubwa kama Liliome, au sio? Sasa tunaanza, au sio? Bwana, hii hapa ni namba 3 hii hapa, au sio? Hii hapa ni namba 2. Tubakisha moja, sijataja moja kitu, tubakisha nini? Tubakisha nini? Tubakisha nini? Tubakisha nini? Moja! Asante sana. Hichi ndio chuo nilikwambia cha DSJ, au sio? Sasa hii ni nafasi ya ushauri. Narudi kwangu kwa dada yangu Liliome. Ni moja kati ya mtu ambaye anafahamu vizuri kwamba ni watu ambao tunamsupport sana, tunampa mawazo na ni mtu pekee ambaye huwa haji tu kwenye matatizo, hata kwenye furaha tunakuwa naye. Ni mtu pekee ambaye huwa anashirikiana vizuri sana na wanafunzi wenzake. Ndio maana leo ameona ni sababu nzuri ya kuja sisi kutusalimia pia, lakini tumpe support. Moja kati ya kitu ambacho mimi namwambia ni kwamba unajua bwana, wanakwambia kama mtoto ni mchanga basi mkubwa ni jiwe. Ina maana kwamba mchanga na jiwe kipi kikubwa? Jiwe ni kigumu kuliko mchanga, au si? Unapaswa uheshimu mtu mkubwa siku zote. Waheshimu watu ambao wamekufikisha sehemu hapo pa ulipo. Unaweza ikatokea kwamba Liliome asiwe mshindi sawa, lakini kuna watu ambao wamemfikisha Liliome mpaka pale. Wale watu wanaweza kupata nafasi nyingine zaidi akafunguka zaidi. Tumeona kuna watu wengine ambao wanashiriki kwenye mashindano mengi, hawai washindi, lakini baadaye wanakuja kuwa watu wakubwa. Kwa hiyo mimi nimwambie kitu kimoja tu kwamba yeye mpaka sasa hivi hajahesabu kuwa kwamba yeye ni mshindi. Hapo tu alipofika, yeye ni mshindi. Mengine haya hapo itabaki tu ni kwamba mshindi ni lazima abaki mmoja. Kwa hiyo huenda wengine wakawa vizuri zaidi yake, wakamshinda tekniki mbili tatu, lakini mimi binafsi namwambia dada yangu Liliome, wewe ni mshindi, utabaki kuwa mshindi, utabaki kuwa juu, au sio?
Jamani, mimi nafikiri sitakuwa na mambo mengi zaidi kwa sababu nisimame. Sawa mister. Kuonesha lengo, mimi kama Mr. DSJ naitwa Mamen, tunataka tuoneshe kama Milly tunamsupport zaidi vilivyo, na kwenye show tutakuwa wengi. Tukiachana na mazawadi na tiketi ambazo Zaburi tutazichukua sasa hivi, tunamuonesha tu sasa hivi kwamba tuna jambo letu. Jamani wote, Milly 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 huyo, Milly Milly huyo, Milly Milly huyo. Hii ni simple. Milly wetu ni simple tu kuonesha kwamba tuna jambo letu katika hiyo finali, na this time tunakuahidi tutakuja kwa wengi kwa ajili ya kusapoti lengo na madhumuni. Tunakuja na kombo letu tunalibeba hapa. DSJ oe, Milly oe, shughuli imeisha.
Okay, bana, kabla sijaanza kuuliza maswali kwa wanafunzi wa DSJ, au sio bana? Kwanza nataka nijibu swali la dada. Dada aliuliza swali moja kwamba sisi kama Unitalent tunamsupportije mshiriki baada ya mashindano. Of course, support haiishii baada ya mashindano ama wakati wa mashindano. Support huwa inaendelea mpaka ambapo yeye atapofika sehemu ambayo anaweza pia yeye mwenyewe akawasupport watu wengine. Lakini ukweli utabaki pale pale siku zote. Mimi nasemaga bwana, mafanikio ama njia ya mafanikio ni inatoka kwa mtu binafsi, yeye mwenyewe, jitihada zako binafsi kwanza. Nitakupa mfano rahisi tu, nafikiri hata kwa vyuo duniani kote, kazi ya chuo ni kukupa wewe elimu, au sio bana? Lakini baada ya chuo sidhani kama chuo kinahusika kukutafutia wewe kazi. Nafikiri wewe mwenyewe sasa ndio kutoka kwenda kupambana na kutafuta kazi. So Unitalent tunakusupport, tunashirikiana na wewe kwa kila kitu ambacho unachokihitaji mpaka siku ya finali na hata baada ya finali. Nafikiri Miriam anaweza akawa ni mfano, anaweza akasema tushamsaidia vitu vingapi hapa hapa mbele yenu, au sio bana? Labda nikane tu. Lakini sio kwa Miriam tu, hata wale ambao hujaga kudance na nini, tunaonaga baada ya mashindano tunawapaga wasanii wanaenda kufanya shows na nini, wanafanya mambo mbalimbali, wanapata kidogo nao riziki yao. Kwa hivyo sisi kama Unitalent ni platform ambayo tunataka kuwaleta hawa watu wenye vipaji mbele za wadau, then wadau wanatakiwa kuwachukua wale watu kutokea pale na kuwapeleka mbele zaidi. Ndio maana sisi tunaandaa mashindano, tunaonyesha kwenye TV, ina maana jamii inamuona Miriam, inatamani kumsupport. Kwa mwenye uwezo wa kumsupport Miriam from there anaweza akamsupport Miriam. Kwa sisi tunabaki kama kuwa walezi. Anapokwama anytime anaweza kurudi kwetu kwa ajili ya kuomba msaada wa aina yoyote, aidha ushauri, msaada wa aina yoyote, au sio bana? Kwa hiyo lakini naomba tu niweke hili wazi kabisa, hata kwa watu wengine, sio tu Miriam bwana. Ili ufanikiwe ni wewe mwenyewe kwanza. Inawezekana ukabebwa unavyobebwa afu usifanikiwe vile vile kama hujataka kufanikiwa. Dada yangu nafikiri utakuwa umenielewa vizuri eh? Yes, nisiwe muongo kwenye hilo. Au sio bwana? Sawa, bwana, nimependa vibe ambayo inapatikana hapa DSJ. Nimeona hapa niko na Mr. DSJ, niko na wanafunzi wengine kutoka DSJ. Kuna watu wengi. DSJ ni chuo ambacho kinatoa taaluma za vipaji mbalimbali. Kuna watangazaji hapa wa radio, au sio bwana? Tunaona kuna watu hapa pia siku hizi wanasomea muziki. Kuna vipaji vingi, kuna talents nyingi, kuna ujuzi wa aina tofauti unaopatikana hapa. Mimi nataka niulize maswali machache sana ili niweze kutoa ofa ya ticket za kuweza kuja kwenye finali, ili niweze kutoa ofa ya kumpeleka mtu kwa Cutting Master Barbershop kwenda kunyoa ama kusuka ama kufanya sijui makeup sijui nini, urembo wa aina wowote kwa mtu yoyote, ili niweze kutoa ofa ya mtu kwenda kuchagua kiatu chochote kile kwa David Sportswear pale Kariakoo. Sasa naanza na swali. Nani yuko tayari nimuulize swali? Ningependa nianze na mdada, ingekuwa vizuri eh? Nataka mtu kwanza anayejiamini. Dada aliongea kitu kizuri sana hapa. Ikubali ujiamini. So kabla ya kulijua swali kwanza nataka nione mtu mwenye confidence. Njoo, njoo rafiki yangu. Safi sana. Ladies always are first. Katisha sana. Mambo vipi? Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Winifrida Gilbert.
Unasomea nini hapa DSJ?
Nasomea uandishi wa habari.
Oh, mwandishi wa habari. Uko mwaka ngapi?
Watatu.
Mwaka 3.
Ndio.
Unafuatilia Unitalent
Ndio nafuatilia.
sana
Sana ndio.
tokea msimu wa kwanza.
Ndio tokea msimu wa tatu.
Huu ni msimu wa ngapi huu? Msimu wa 3.
Ndio.
Okay, nataka uniambie mashindano ya Unitalent yanaonyeshwaga TV gani, saa ngapi na siku gani?
Yanaonyeshwa Clouds TV. Muda nimesahau, lakini muda nakumbuka ni saa 3 kama sikosei.
Saa 3 usiku.
Ndio usiku.
Muda?
Muda ni saa 3 usiku lakini sikumbuki ni siku gani.
Siku gani?
Ni Alhamisi, kitu kama Alhamisi hivi.
Kitu kama Alhamisi. Hana uhakika vizuri. Ni Alhamisi so Ijumaa.
Nahisi kitu kama Alhamisi. Sikumbuki vizuri lakini.
Okay, kama tunaamua kutoa jibu moja tunasemaje? Ni Alhamisi au sio Alhamisi?
Alhamisi.
Bwana amepata. Safi sana. Huyu ni shabiki mzuri sana wa UnitalentShow. Okay, poa. Mimi nataka uchague. Nitakupa ticket kwanza. Ticket usichague, ticket nakupa. Yaani ticket ya kwenda kwenye finali umepata. Lakini je, ungependa uende kwa Cutting Master, uende kwa David Sportswear?
Niende kwa Cutting Master.
Safi sana bwana, amepata ofa ya kwenda kwa Cutting Master. Sio ataenda kufanya nini, kwenda kusuka, kwenda kupiga ma makeup au utaenda kunyoa, unataka kunyoa, unataka kufanya nini? Utachagua mwenyewe. Mwambie Cutting Master anakutazama sasa hivi.
Kwanza nitoe shukrani kwa Unitalent kufika chuoni kwetu, tumefurahi. Pia tunafurahi kwa sababu tumetoa mshiriki ambaye amefika fainali. Ni chuo pekee sana cha uandishi wa habari ambao kimetoa mtu ambaye atafika fainali. Kwa hiyo watarajie kwamba mwaka huu DSJ tunaondoka na ushindi, yani kwa 100%. Tunamwamini Miriam, najua hatutuangusha DSJ. Cutting Master nitafika kwake.
Haina noma, fresh sana. Mimi nimependa. Tayari nimeshagawa tiketi moja hapa, au sio bana? Ina ofa moja. Nataka tena ofa nyingine. Mshikaji, nani? Njoo mwanangu, njoo, njoo. Safi sana. Wanaume!
Hey.
Sasa zamu yetu. Wanaume wana vibe. Mwanangu inakuaje?
Kama kawa.
Nani unaitwa?
Mimi naitwa Geoffreyson.
Geoffrey.
Yeah.
Unasomea nini hapa na huko mwaka ngapi?
Niko mwaka wa pili nasomea na journalism, uandishi wa habari.
Safi sana. Nafikiri ndo Msingi wa hiki chuo, au sio bwana?
Kabisa.
Nataka nikuulize swali jepesi tu, jepesi kuhusiana na Unitalent.
Okay.
Fresh.
Fresh. Kawaida.
Mbona mapigo ya moyo yanaenda mbio?
Hamna kawaida.
Mapigo ya mbio yanaenda moyo.
Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Okay, nataka uniambie pale kwenye Unitalent tuna majaji pale.
Yeah.
Nani na nani?
Okay. Tukianza pale kuna G Warawara, alafu kuna Naril, alafu kuna Madam Lea, alafu tunamaliza na Mami Baby.
Oyo. Au maswali yamekuwa mepesi sana eh? Eh?
Kwa vile kwa sababu tunafuatilia
Ah, nikufuatilia kumbe. Swali gumu. Sema unafuatilia.
gumu kichizi kabisa.
Haina noma, chagua ofa. Ticket nakupa mimi kwa sababu ni lazima nikupe ticket ya kuja kwenye finali.
Okay. Okay.
Ila je, wewe unachagua kwenda kwa nani kati ya David Sportswear na Cutting Master?
Mimi naona nichukue mguu mwanangu.
Aya. Haina noma, neno moja kwa watazamaji na kutazama kupitia Clouds TV, lakini pia neno moja kwa David Sportswear, au sio?
Na okay, mimi nadhani niwaambie tu watazamaji kwamba tutakuja na sisi kama DSJ tunakuja kumsupport Milomi na anaenda kuchukua kikombe. Ya kitu kama hicho.
Unamwambiaje David?
Namwambia Tisha nitafutie raba fulani hivi. Unajua mimi Mr Photogenic ya wachuo.
Okay.
Kwa hiyo nataka niwe na mtoko fulani hivi raba ndo mimi.
Mr Photogenic wa chuo kumbe. Ehe. Twende sasa.
Kabisa.
Raba fulani kali.
Kali hivi nitishe. Kwa sababu mimi nikishatisha watu kibao watakuja kuchukua.
Sasa pale si ndo raba zinapopatikana. Au sio bana? Haina noma, fresh mwanangu. Mimi ofa zangu nafikiri zimeisha au kuna ofa nyingine nataka nitoe? Zinatosha eh? Si nimeshatoa ofa mbili jamani kwa mdada na mshikaji hapa. Naweza kutoa ya mwisho? La kama ni ya mwisho kwa sababu hii nchi inaongozwa na mwanamama, naomba hii ofa nitoe kwa mdada hii. Mdada mwingine ambaye hii ni bonus sasa hii. Mdada ambaye yuko tayari. Bwana, bidi umuone mshikaji pale Mr. Chris White kwa ajili ya utaratibu wa kukupa ticket yako na ili uweze kujua unapataje hivyo viatu vyako. Nani ambaye yuko tayari? Mdada ambaye yuko tayari chap chap yoyote. Yaani ile swali ninataka kumuuliza huyu mdada ni jepesi kweli yani. Alafu nimeshaliongea mara nyingi hapa kama alikuwa ananisikiliza. Hamna mdada eh? Bwana, nawashangaa sana DSJ, hamna mdada ambaye anaweza kuthubutu kuulizwa swali. Eh? Si mna mitihani nyinyi ya shule mnafanyaga, si maswali ndio haya tu. Yuko wapi? Aje mdada hapa ambaye anaweza akasimama hapa akanisikiliza swali langu. Eh. Okay. Mbona kama eti mbona kama umekulazimisha, uko tayari kweli? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani na unasomea nini hapa DSJ?
Naitwa Cleopatra Mgonja, nasomea journalism.
Cleopatra. Finali za UnitalentShow zitafanyika wapi na tarehe ngapi?
Fainali za UnitalentShow zitafanyika tarehe 6 na Mlimani City mwezi wa 5.
Mwezi gani? Kweli?
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Wewe umeona wapi au umesikia wapi hiyo taarifa?
Follow page ya Unitalent Instagram ya kwa niliona updates.
Eh? Bwana, makofi kwa Cleopatra. Mbona DSJ kama hapa DSJ nisipokuwa makini tiketi zangu zitaishia hapa hapa chuo hiki. Mimi naomba nisitishe hili zoezi, muone Mr. Chris White pale akupe ticket na pia akupe utaratibu wa wewe. Sasa hujaniambia pia tunaenda wapi? Ofa nyingine nataka nikupe kwa ajili ya kuchagua kiatu ama uweze kwenda kwa Cutting Master kwa ajili ya kunyoa, kusuka, kuwekwa nywele vizuri. Unaenda wapi kati ya hawa watu wawili?
Mi nitamchagua Cutting Master.
Cutting Master eh? Ina maneno moja kwa watazamaji wanaotazama kupitia Clouds TV.
Na washauri wapate kuhudhuria Unitalent hiyo siku ya tarehe 6. Na sisi wanafunzi wa DSJ, wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari, tupate kumsupport Miriam wetu kwa sababu anategemea sana, anatutegemea sisi na sisi ndo tutamotivate yeye performance zake. Asante.
Asante pia. Kafike pale uweze kuchukua tiketi yako. Bana, mimi nafikiri jambo kubwa sana ambalo limenileta hapa DSJ nimelimaliza, au sio bana? Bado hatua zangu zinaendelea, sijamaliza kwa maana ya kwamba nina vyuo vingi sana ambavyo kama patron natakiwa kufika ili kuweza kuongea na washiriki ama kuongea na wanafunzi wa washiriki ambao wameingia kwenye finali za UnitalentShow ambazo zitafanyika tarehe 6 mwezi wa 5. Kuhusu DSJ nafikiri tumewasikia na tumeona na tunajua namna gani ambavyo wamejipanga kuja kuleta fujo ya kiburudani, fujo za shangwe tarehe 6 mwezi wa 5 hapo Mlimani City. Mimi na sina la ziada zaidi ya kukuambia kwamba endelea kufuatilia Clouds TV ili uweze kujua next stop Nitakuwa chuo gani? Nikija chuo chako, ukiona hii timu ya UniTalent chuoni kwako, tusogelee kama ambavyo washikaji zangu leo kunikaribisha kwenye vimbweta ama kwenye maskani yao ili kupiga na mimi. Tumesikia mambo mengi, tumejisikiza wenyewe, tumeona kwamba okay, kumbe patakuwa pana vibe fulani hivi tarehe 6. Patakuwa kuna moto sana. Haina noma sana. Endelea kutazama Clouds TV. Hii ni UnitalentShow. Mimi naitwa Jivas aka Patron. Usiondoke.